Kwa hiyo ni watu muhimu sana. Kwa hiyo ni muhimu mkaelewa tume inafanya vitu gani, ili mkipata hizo stories hata kama zinazungumzwa bungeni, tujione. Wakati mwingine tunaweza kuona kama tunatoa habari na mkono mwingine ni scoop, hizi ni scoop imetoka exclusive, lakini madhara yake yakawa ni makubwa sana kwa jitihada ambazo zinafanyika. Tulionywa wakati fulani, mimi sijaingia, nadhani ameteuliwa William akaambiwa FCC mjiepushe, Mheshimiwa Rais alitoa angalizo na vita vya wafanyabiashara. Kuna vita kwa vya wafanyabiashara vinatokea. Inatokea. Kuchongeana, kufanya vitu gani ili kuharibiana na kadhalika. Sasa ushindano wa kibiashara wakati na nyewe wengine wakati mnaingia sasa kwenye mashindano ya kibiashara kwa namna hiyo. Kwa hiyo ni vitu vingine unaweza kwa balance tu. Hivi nimesikia mbunge anasema hivi hivi ina nani? Wanaweza wataalamu wakafafanua ikaenda ikaenda. Badala story sasa inakwenda inakwenda. Tusiwe kama Goebbels yule wa, na nimesoma Ujerumani, wa Hitler, ambaye anasema ukirudia uongo kaurudia na kurudia, mwisho wake utaaminishwa kama ni ukweli.
Semina yetu ni kama tulivyosema awali, ni mpango endelevu wa kutoa elimu. Tumesema mojawapo ya majukumu yetu ni kufanya uragbish, watu waelewe shughuli za FCC ili wakizielewa waweze kuzitumia, na njia sahihi na pekee ya kuweza kuwafikishia ujumbe wa Tanzania ni kupitia kwenu kama vyombo vya habari. Kwa hiyo tumesema kutakuwa na mada mbili zitakazotolewa. Shughuli zetu kubwa ni tatu: kushajiisha na kulinda ushindani, kumlinda mtumiaji dhidi ya mienendo hadaifu na potofu katika soko, lakini pia na kudhibiti uingizaji wa bidhaa bandia katika nchi yetu. Sasa mwezi uliopita tulikuwa na siku ya haki za mtumiaji duniani, tulieleza kwa kirefu swala zima la jinsi gani ya kumlinda mtumiaji na haki zake ni zipi, haki na wajibu wake, kwa sababu kila haki na wajibu pia.
Tunahitaji uelewa kama Watanzania. Sisi wanahabari tukishapata uelewa tutafikisha hizi taarifa kwa wananchi, na ni haki yako kukataa bidhaa bandia, kwa sababu kwa mfano una saa unainunua unaambiwa ni waterproof, lakini ile saa ukinyeshewa na manyunyu ya mvua tu ile saa inaharibika. Cha msingi mwananchi anaponunua bidhaa, chukua risiti. Ile risiti ni mkataba kati ya wewe na muuzaji, na kuna wengine wamejiwekea lebo kwenye maduka kwamba bidhaa ikishachukuliwa hairudi. No, anajifurahisha tu, kwa sababu sheria inasema uniuzie bidhaa ambayo ina ubora. Kwa hiyo kama tukiruhusu watu, kwa mfano akisema bidhaa ikishatoka dukani hairudi, ataweka feki pale, unanunua, ukirudi anasema hairudi, ukirudi, kila mtu atatunga sheria yake. Sheria yetu inasema uuze bidhaa yenye ubora, ndiyo mkataba tulioingia. Kwa hiyo mwananchi ambaye atanunua akapata risiti, bidhaa ikithibitika ni feki, ana haki ya kuirudisha, na wakati mwingine akalipwa fidia kutokana na usumbufu aliyoupata. Tuwaelimishe Watanzania sasa waanze kukataa bidhaa feki. Unakwenda unanunua glass ambazo inadondoka bahati mbaya tu hapa kwenye saruji inavunjika.
Umuhimu ni kwamba unapozungumzia ushindani sahihi kwa uchumi sahihi, maana yake mnataka mfanye biashara, shughuli katika misingi ile ya kibiashara, misingi inayoendana na sheria za nchi, misingi inayoendana na huduma unayoitoa kwa wateja wako, ndio iongee ikupe wewe nafasi ya kufanya vizuri. Kwa mkishindana katika ubora, maana yake mwisho wa siku anayefaidika ni mlaji wa mwisho. Na ubora unatokana na kwamba mwenzangu kafanya hivi, mimi nifanyeje niwe bora zaidi. Kwa hiyo hii fair competition au tume ya ushindani jukumu lake ni kubwa, kwanza kuchochea huo ushindani wenye tija, lakini kingine kikubwa kabisa bidhaa feki. Kwamba kwa kiasi gani naenda dukani nanunua dawa, ile dawa nataka niitumie ili nisaidie nipone, kumbe naenda kule nakuta nimewekewa muogo. Kwa hiyo sasa kama hakuna udhibiti wa vitu vya namna ile, maana yake ni kwamba jamii yenyewe itakuwa inaumia.